Well Institute of Advanced Driving. Drive with confidence.
Tarehe 2 mwezi Septemba mwaka 2021. Ujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, shukran sana kwa sababu ya kuwa nasi katika kituo hiki cha Mwangaza, na pia karibu katika Mwangaza Mwale saa moja, taarifa ambazo tunakufikishia kwa utendeti. Mimi ninaitwa Arthur Kiathi, naye Wanjiru Kahuri mtangazaji kwa lugha ya ishara. Karibu hadi tamati, tu makinike. Na tutanguliza na taarifa za tanzia ambapo sajenti mkuu wa polisi katika kituo cha huduma huko Siaya ameteketea hadi kufa. George Omondi Omwa mwenye umri wa miaka 50 na ambaye amekuwa akifanya kazi katika kituo cha Huduma Center huko Siaya, inasemekana alifariki baada ya kuteketea kama wanavyosema wahusika na wajoli wake wanapofanya kazi katika kituo cha maafisa wa utawala cha Siaya AP Camp. Na kulingana na sajenti mkuu huyo ni kwamba kulikuwa na ugomvi alipokuwa akimkataza mwenzake kuingia katika chumba alichokuwa ndani yake, ila akamfukuza na kisha kuwasha mitungi ya gesi ambayo inasemekana huenda ndiyo iliyomteketeza hadi kufa. Kisa hichi kimethibitishwa na County Commissioner wa kaunti ya Siaya Mohamed Bare, ambaye amesema huenda moto uliosababishwa na hitilafu ya gesi.
Kuja tumepata kama tayari vitu tumetoa. So kwa bahati mbaya, kama tunamaliza kutoa, tunapata mwili ya afande imechomeka huko ndani. Kwa hivyo tuna huzuni kwa kumpoteza afisa wetu.
Kwa mkeo leo asubuhi wakati nilikuwa nimetoka kwa nyumba nipeleka mtoto shuleni, kurudi nikaona moshi AP line hapa. Sasa kufika nena na kuona ni nini inafanyika, naona nimepata wana bodaboda wawili kama wanatoa vitu kwa nyuma, na mama mmoja alikuwa amesimama nje anasema certificate yangu. Sasa kwenda kuangalia, tunaona nyumba ya mwisho ile ambapo mkiona pale, ile nyumba ya mwisho pale ilikuwa inawaka moto. Sasa tulikuwa tunadhania pengine hiyo nyumba peke yake ndio imeshika moto. Tulijaribu jitihada zote, na kwa bahati mbaya ile nyumba ya mwisho hatungeweza kufikia sababu moto ilikuwa imeshika. Kinachonistajabisha ni kwamba fire station tuko nayo karibu hapa na moto inachukua 2 hours kama inawaka. Sisi kama raia ndio tunatoa vitu, alafu gari inakuja ati tunaambiwa gari ilikuwa mbali. Ni kumaanisha kwamba watu wetu wa fire hawafanyi kazi hapa, si sababu this was just 100 meters from the station, na moto inawaka mpaka ukose kusaidia mtu. Hiyo sio jambo mzuri.
Kuna jamaa kundani alikuwa anatarajia gasi ili achukue gasi. Juu alisema gasi iko hapo kwa kona. Sasa hiyo gasi tunaangalia hatuoni juu taa tu ilikuwa giza. Giza ilikuwa giza hapo mbaya. Tena nikatoka nje, sipumui, tena nikarudi. Sasa mara tatu nikaona huyo jamaa anaingia kwa room nyingine yenye iko na gasi, lakini vile nilimuona yeye nikawa mtu yenye aliona tu ili maisha yake iende tu. Juu ilibaki tu dakika sijui kidogo tu. Jamaa alinirusha kunirusha TV kutoka nje, gasi akajifungia yeye gasi. Maaskari waliona majabu, walienda wakati huo kidogo tu ndio jamaa maji wakakuja. Kukuja tukajaribu vile tunaweza. Sasa kuna fundi mwingine alikuja karibu akasema vitu zake zinaharibika hapa, akatuonyesha hiyo room yake. Hapo pia tumejaribu vile tunaweza.
Today in the morning at around 8:50, some few minutes to 9, Very fierce fire occurred in the AP lines in a three-roomed house that was occupied by our administration police officers. We struggled to put it off. The fire brigade department in the county government of Siaya responded fairly well and fairly early. We managed to put off the fire before it engulfed it damaged all the houses. It has damaged seriously two houses, two units out of the three. One is fairly okay, but the damage is heavy. Unfortunately, we lost one of the occupants, one of our senior officers, and the body is lying in Siaya Referral Mortuary. And we are mourning his death. We are concerned that we have lost a senior officer of his status. The DCI is investigating. We will get to the bottom of it. We are not established. But the CID officers are on the ground. They are trying to get to piece the facts together to tell us what actually caused, how it occurred, and all related information.
Tusalie katika masuala yanayowahusu maafisa wa polisi, na kama njia mojawapo ya kupambana na uhalifu, serikali kuu imeanzisha ujenzi wa kituo kipya cha polisi katika kijiji cha Gatong'ora, eneo bunge la Ruiru katika kaunti ya Kiambu. Kituo hicho cha polisi kinatarajiwa kutoa ulinzi kwa umma wa kijiji hicho ambacho idadi yake imeongezeka kwa kiasi kikubwa na kutajwa kama hatari kwa usalama kutokana na wizi wa mifugo, mauaji na pia wizi wa kimabavu. Wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakitegemea kituo cha polisi cha Ruiru kilicho kilomita nyingi kutoka hapo.
Na leo hapa tuko na miradi mbili inaendelea. Mradi wa kwanza ni kushukuru serikali kwa sababu wametupatia ruhusa ya kujenga police station. It is gazetted police station hapa Gatong'ora police station, na vile vile wametupatia gari iko standby. Tukimaliza mjengo tu mambo itaanza, askari tumepewa, na tukaonelea vile iko karibu na ofisi ya chief, tutajengea chief hapa kando, na shamba hili tunataka kujenga hii police station, tutajenga ofisi ya chief na tutatengeneza social hall pale, na tunabakisha na sehemu kidogo ya ile tunaweza tumia kama kujenga eneo la matibabu. Huu mradi kulingana na maoni yetu tutaifanya kwa vituo au sehemu kidogo kidogo, lakini pale mwishoni tukimaliza police station hii, tumalize nyumba ya chief, tujenge social hall, tunaona tutakuwa na bajeti ya milioni 50.
Tumekuwa na insecurity kubwa katika sehemu hii. Tumekuwa na uvutaji bangi, walaghai wanauzia watoto wetu bangi hata kwa mashule. Walaghai wanaendelea hata kuuza hizi dawa za kulevya kwa mashule. This is one area that we are so proud of having a police station because we have a lot of confidence with the police that are here, and it is our belief and faith ya kuwa hii police station itaweza kupigana na hiyo mambo ya uvutaji bangi.
Na nimekuwa nikifanya hii kazi ya motorbike hapa, lakini kuna mambo zingine imekuwa ikitusumbua hapa hivi. Hapa kuna kuwa na mauaji ya watu wa motorbike hapa, kazi hauwezi fanya jioni, unasumbuliwa na wakora hapa. Lakini naona venye station imejengwa hapo, tutakuwa tumenufaika na hii station, sababu bado itakuwa inatusaidia na mambo ya security. Sababu hata kujenga kuna jengo, hata nyinyi wenyewe mkiangalia hapa kuna kumejaa watu, kuna barabara hapa, kuna kila kitu, stima iko, station hii ishaanza kuingia hapa. Sasa watu watakubali kuingia sababu wameona hata security itakuwa mzuri wakikuja hapa. Atakuja kuishi hii Katongo area Gatong'ora.
Area hii ilikuwa na changamoto za security. Usalama ulikuwa wa chini sana. Watu wanauawa sana sana, watu wa pikipiki wanauawa na njia ya unyama. Unaona? Naona swala la usalama limezingatiwa kikamilifu na uhalifu umeenda chini, naweza sema hivyo umeenda chini. Mambo na ofisi ya chifu itafupisha njia ndefu ambayo watu walikuwa wanaenda kitambo, wanaenda mwendo mrefu kwenda kutafuta huduma.
Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nyandarua Bi Faith Gitau amelalamikia kudorora kwa huduma za afya katika kaunti hiyo. Gitau akilaumu serikali ya kaunti ya Nyandarua kwa kutelekeza huduma za afya. Ametaja ukosefu wa vitanda vya wagonjwa hali mahututi maarufu kama ICU kwa kuwashughulikia wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali zote za kaunti hiyo licha ya kutolewa kwa mamilioni ya pesa kutoka kwa serikali kuu kupambana na korona.
Kwa eneo la Oljororok nimekuwa nikiona groups nikiwa support, nimekuwa na watu wa bodaboda, nimeinua wamama na table banking, nimeinua vijana table banking, nimepeana kwa welfare groups tents, nimekuwa nikienda round na kuna shida kadhaa ambazo nimekutana nazo. Shida ya kwanza ni hospitali zetu, dispensaries zetu hapa Oljororok hazina madawa, hazina ICU beds, hazina anything, hata madaktari hakuna, na kuna shida kubwa sana, na nasihi sana Gavana Kimemia wa Nyandarua, tafadhali nikikwambia kuna shida, kimbia huko uangalie ni nini. Kama leo hii nimeenda ile Geshagi ya Gano, ile shida iko huko, hao watu hata wakigojeka usiku hawawezi tokea, hawawezi tolewa kwa sababu hakuna gari ambayo inaweza fika kule, kwa sababu mabarabara ni baya, hospitali hazina dawa. Kwa hivyo naomba sana tuangaliwe hiyo maneno ya hospitali na kuangaliwa maneno ya COVID-19. Tusiseme tuko na beds, ICU beds na hatuna. Tuseme hatuna ndio tupewe. Tusiseme tuko na level 6 hospital na hatuna, hata hatujaanza kutengeneza. Tusiseme tuko na industries na hatuna. Hiyo ni vibaya sana kuchukua watu kiholela holela. Wacha tuongee ukweli, na ukweli ule uko iko ni Nyandarua tuko na shida, na shida ni kubwa sana, na naomba hata viongozi tushikane pamoja, tuambie huyu Kimemia aangalie maneno yake, kwa sababu watu wakigojeka hapa kwetu Nyandarua, wakienda Nakuru wanakataliwa kwa sababu hiyo hospitali imejaa, na hizo hospitali zote za Nakuru zimejaa. Sasa wanafosiwa kwenda Kericho ndio wanapata matibabu huko, na mtu akikufia Kericho anatolewa huko kuletwa hapa kwetu Nyandarua. Hiyo maneno ni baya sana. Kwa hivyo naomba Kimemia, tafadhali tuwekee madawa kwa hospitali.
Tusalie katika masuala tu ya kiafya, na kampuni ya Safaricom kupitia Safaricom Foundation imetoa kifaa cha matibabu ya masikio kwa hospitali ya Kenyatta, kwa hospitali ya rufaa mafunzo na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta maarufu kama KUTRRH kwa cha dhamana ya shilingi milioni 3.86, ambapo zaidi ya watu 240 kutoka kaunti 8 za ukanda wa kati mwa nchi wanatarajiwa kunufaika. Kufikia hivi sasa takriban wagonjwa 80 kutoka kaunti za Nairobi, Kisii, Laikipia na Kisumu wameweza kutibiwa kutokana na kifaa hicho.
Dr. Ian Macharia. I'm an ENT surgeon here at KU Referral Hospital. We are here because of our surgical camp, or rather medical camp, that has been in two phases. We had the first phase last week where we screened patients with ear and hearing problems. We saw over 150 patients here. And from that, we were able to identify a group of patients that would require surgery. So that is now phase two, where now we are performing the surgeries on the patients. This is in collaboration with Operation Eardrop. And the motto is bringing back the gift of hearing. So we identify patients with these problems and who we can surgically help them, and so that we can bring back that gift.
Petra Migisi, Safaricom Foundation trustee. So today we are here at Kenyatta Teaching Referral and Research Hospital. We came to hand over an endoscopic ear equipment, which was valued at 3.8 million. So the value of this equipment is that now for teaching purposes and also for ability for them to be able to run their operations, they are able to do endoscopy, which basically means they're able to record this, they're able to have a camera looking into what they're doing, which helps with the students so that they're actually seeing real time what is happening, and also it helps make their surgeries easier. Now, we've been working with Operation Eardrop since 2016 in several medical camps in Kisumu, Kisii, Nanyuki, and so on. And so now this is just an addition to what we've been working with them.
Yeah, my name is Professor Muthure Macharia. I'm a consultant ENT surgeon and a lecturer at the University of Nairobi. I'm also the chair of the technical committee of Operation Eardrop Kenya. Operation Eardrop is an organization, is a charitable organization that was started about 30 years ago. It's involved in management of ear and hearing care, mainly surgical management, and also training of ENT surgeons in surgery for the ear. We also mobilize resources to buy equipment, which we donate to public hospitals to facilitate ear surgery. We run surgical camps in various public hospitals in the country. We aim to run at least one surgical camp per month, where we go with volunteer surgeons, volunteer nurses, volunteer anesthetists, and we have equipment which we use in these hospitals. We work with doctors in the hospitals where we do the camps. These doctors are the ones that identify the patients, and they also follow up the patients.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Next on Mama Yangu.
The question of marriage ni kitu permanent, si kitu tutakimbilia ati leo umefanya hivi ama umechagua hivi.
Kile tunapaswa kufanya ni kuongelesha huyu Eliza. Acha kujaza Mike na mawazo mabaya.
There is a battle in this world, and we are the soldiers.
Hujambo mtazamaji, kwa majina ni Margaret Jine. Ukitaka huu wimbo Mungu wa Ayubu kama sikiza tuni yako, dial star 811 star 5326615 hash. Mtazamaji, Mungu wa Ayubu hurejesha chochote kilicholiwa na nzige. Mtumainie huyu Mungu.
Kolo. Oya, oya. Tulia Kolo. Oya. Twende, twende Buda. Sawa, sawa Buda.
Yesterday, choose one.
Wachilia. Twende, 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 twende. Achilia pad. Ah. Manze Buda, leo ni Sato, The Black Show.
Sisi tunawaletea The Plug Show.
Kwa zaidi ya miaka 15, kampuni ya Kemuma Engineering Systems imedhihirisha ustadi katika ulingo wa kuuza na kuweka vifaa vya ulinzi kama vile CCTV cameras, razor wire fence, electric and automatic gates, access control systems, computerized hotel and offices lock system, automatic and fire alarm systems pamoja na electrical accessories. Pia tunafanya consultation katika masuala yote ya ulinzi. Tunapofanya installation tunakupa warranty na guarantee. Maduka yetu yako jijini Nairobi na viungani mwake. Tutembelee au upige simu kupitia 0712 828896 au 0721 250846. Kemuma Engineering Systems, security at its best.
Kwa majina ni Richmond Kamwele. Ukitaka sikiza tune Hinya wa Mwathani, chukua simu yako, andika message sikiza capital letter 5815446, ama chukua simu yako dial 0725 84 85 23, then finya 111, utapokea sikiza tune Hinya wa Mwathani. Mungu akubariki mtazamaji wa Mwangaza TV.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika awamu ya pili ya taarifa hizi ambapo tutaingilia masuala ya kilimo na wafugaji kutoka kaunti za Isiolo, Marsabit, Samburu na Laikipia wameweza kunufaika na mafunzo kuhusiana na afya ya wanyama hao ikiwa ni pamoja na mbinu za uzalishaji kupitia mpango wa miaka mitatu unaoitwa Uwezo Kaskazini Kenya ambao umefadhiliwa na shirika la USAID pamoja na serikali ya Kenya. Wakulima hao watakuwa wakinufaika na mafunzo hayo ambayo yatawasaidia pakubwa katika uzalishaji wa mifugo pamoja na uzalishaji wa malisho ya mifugo wao.
Today here we have county representatives from Laikipia, Samburu, Marsabit and Isiolo. We have the chief executive county officers, the CECs from Isiolo and Laikipia, and we have the chief officers for agriculture from Samburu and Marsabit. And what we're doing is we're deep diving into all the gaps that are existing in the knowledge of livestock keepers across the landscape. The only way that we are going to get our people out of poverty is to understand what is keeping them from being productive in their livelihood. What are all the things that drive up the cost and why they can't be able to Produce and compete against the rest of the world. So what we did was we did a survey at all the community conservancies to figure out what are the gaps that exist in the knowledge with regards to livestock productivity and husbandry.
Going forward, I expect the groups also to engage in production of pasture, which they may do within the land they own as a group, or they could even go out of the county and lease some land in places where you have more rainfall, like Laikipia or even Meru, the neighboring counties here. They could lease some land and grow some pasture which they can then turn into hay and use to feed their animals.
Shida ya wafugaji sio shida ya mtu mmoja, bali sisi tumekuja kwa kuangazia kuona kwamba kuna shida, na hili shida linahitaji kutatuliwa kwa kipamoja, kwamba sisi kama washikadau tuko katika sehemu hii na lazima tutafute suluhu. Mfano mzuri ni kwamba climate change is real. Unapata kwamba mazingira yanazidi kudorora kwa sababu ya aidha mvua kukosekana ya kutosha, saa zingine mifugo wanakuwa wengi katika sehemu zingine kuliko lishe, na hii ni shida ambayo ina affect watu wetu kwa njia mingi, kuanzia kukosa lishe katika familia, inaleta insecurity kwa upande mwingine, na inaleta watu kukosa kujisikia kwamba wana furaha kuishi makwao. So tunaangazia hii kama suluhu ya kuweza kubadilisha wachungaji wetu ama wafugaji wetu katika kuwapa elimu.
Na wafugaji wa kuku nchini wameanza kuwekeza katika mfumo wa kuwafuga kuku katika sehemu moja almaarufu battery cage kama njia mojawapo ya kuwapa mapato ya haraka. Kulingana na wafugaji hao, mfumo huo ni rahisi na hauna hasara ikilinganishwa na mbinu za kawaida za kufuga kuku. Koleta Kalondu Musimi, mkulima kutoka Mbiuni katika kaunti ya Machakos, mmoja kati ya wakulima hao, anasema alilazimika kuacha biashara yake ya kuuza vifaa vya ujenzi na kujikita katika mbinu hii mpya ya kufuga kuku ambayo kwa sasa anasema ina mapato makubwa, kwani kila siku hupata takriban shilingi 7,800. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuwa utumizi wa mfumo huu ni hatari kwa afya ya ndege hao.
Wafugaji wa kuku nchini wameanza kuwekeza katika mfumo wa kuwafuga kuku katika sehemu moja almaarufu battery cage kama njia mojawapo ya kuwapa mapato ya haraka. Kulingana na wafugaji hao, mfumo huo ni rahisi na hauna hasara ikilinganishwa na mbinu za kawaida za kufuga kuku.
And considering this system, it has actually gained momentum, not only in Kenya but also in other African states. Now, one thing that we also need to realize, there are three main chicken production systems that we have here in the country. Number one is the free range, which is actually the most common. And then number two, we have the deep litter system and also the battery cage system. Now, the latter two are intensive production systems where you find chicken are actually housed in quite confined premises.
Koleta Kalondu, mkulima kutoka Mbiuni, kaunti ya Machakos, ni mmoja kati ya wakulima hao, huku akisema alilazimika kuacha biashara yake ya kuuza vifaa vya ujenzi na kujitika katika mbinu hii mpya ya kufuga kuku, huku akiongeza na kusema kuwa changamoto iliyopo ni jinsi ya kuwatunza vifaranga ambao hugharimu wakulima takriban shilingi 2,500 kununua chakula cha kuwalisha, lakini baada ya miezi 4 hilo huzikwa katika kaburi la sahau.
And the one disadvantage is that you really compromise the animal welfare of these birds. One, you don't allow them to behave normally. They are restricted. They are in a very small space. And therefore, they only have a space where they can eat, drink, and then lay their eggs and probably sleep. But when it comes to showing these other natural behaviors, you are limiting them.
Kulingana na mkurugenzi wa masuala ya mifugo katika kaunti ya Machakos, Daktari David Waweru, mfumo huo unaovuruga maisha ya kuku kwa kuwa wanakosa mazingira huru na bora ya kuishi, kwani wanawekwa katika sehemu moja.
Organization, we are advocating for free range, where animals are able to roam around and able to enjoy their freedoms, as guided by the 5 freedoms that ensure at the end of the day the animals are in a position to actually enjoy their natural behavior. So yes, we are advocating for free range, and that's why I said it's good we sit down with the farmers and encourage this discussion and we tell them why animal welfare is such an important aspect when it comes to production.
Dennis Bahati kutoka shirika la African Network kuhusu mazingira ya kuku anaeleza kuwa wengi wa wakulima wamegeukia mfumo huu, ila ni hatari kwa kuwa ndege hao wanakosa uhuru wa kutangamana.
When it comes to showing these other natural behaviors, you are limiting them. The other one is that it can also be very easy for, in case there's an infection, it is very easy to spread when they're in a cage because all of them are in very close contact, and therefore one bird infected can spread the disease to the rest within a very short time.
Zaidi ya kaunti 10 ikiwemo Migori na Laikipia zimetajwa kuwa kaunti zilizowekeza zaidi katika mfumo huu. Maureen Wanjiru, Runinga ya Mwangaza.
Mpenzi mtazamaji, sasa hapo inakuwa ni chaguo kutathmini iwapo utafanya uzalishaji wa hali ya juu kwani unahitaji mapato, au utashughulikia masuala ya mifugo hao wasije wakaumia. Basi swali tata na hapo limeweza kujibiwa. Asante sana kwa wale wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, na kabla ya kuondoka tu ni wataji wachache ambao wamekuwa wakitazama kupitia mtandao wetu wa Facebook wa Mwangaza TV. Shukran Sherindwati kwa sababu ya kututazama. Asante sana. Unasema taarifa za leo bila shaka ni sawa. Reni Nyambo, asante. Jacinta Joseph kutoka Kajiado Town, asante, pamoja na Alisa Joy Njoroge, asante. Githua Koinwaka Masharia kutoka Bahati Nairobi, tumekuona, na pamoja na John Kinyozi Juja Masto, unasema Juja Masto tuko sawa na tumetazama taarifa hizi. Mpenzi mtazamaji, pia shukran za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, ikiwa ni pamoja na mpiga picha wangu Bwana Gashara na yule injinia wa sauti Kelvin Pragasa. Mwelekezi wa taarifa hizi amekuwa ni Maxwell Migwi, pamoja na wahariri wa taarifa hizi ambao ni Bwana Peter Kamande na Robert Thuo. Mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa sababu ya kuwa nami juma lote. Tumekuwa nawe tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano na hii leo ni Alhamisi. Basi nalikuja njamvi. Siku ya kesho mwendo wa saa 7 mtapatana naye Kelvin Kariba katika taarifa za Mwale saa 7. Mimi tupatane majaliwa ya Mwenyezi Mungu juma lijalo. Asante na kuthamini. Naye Wanjiru Kahuri anakuambia kwa heri, lakini anakuambia mpatane mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nimelikunja jamvi langu.